Twende wote.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Ni mimi Mchungaji James, ninakukaribisha katika kufuatilia video hii mpaka mwisho. Hakikisha unatazama mpaka mwisho, kwa sababu Mungu wa mbinguni ana jambo la kusema na wewe kupitia mtumishi wake wakati na majira haya. Basi mwana wa Mungu, majira haya ni majira ambayo yamempendeza Mungu sana, na siku ya leo tutakuwa tunatafakari, tutaangalia kuhusu ndoa na talaka. Tutaangalia mafundisho kuhusu ndoa na talaka, na tutaangalia jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyoweza kujibu swali hasa alipoulizwa, je, ni vyema mtu kumwacha mke wake kwa kila sababu? Tutaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyoweza kujibu swali hilo. Lakini pia nitatoa ushauri wa matumaini, jinsi ya kupata matumaini hasa kwa mtu ambaye ameachika au ametelekezwa. Nitatoa ushauri mwishoni baada ya kuwa tumeangalia jinsi ambavyo maandiko yanavyosema kuhusu swala hili. Basi wakati huu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninambariki mtazamaji wangu anayefuatilia mafundisho haya sasa popote alipo. Bwana, ukambariki na kumtendea mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa neema, na achilia yote mbele zako. Amen. Basi wakati huu mwana wa Mungu, tutaangalia fundisho la Yesu kuhusu ndoa na talaka, jinsi Yesu Kristo alivyoweza kujibu swali. Maana yeye aliulizwa. Hebu tuone kwenye kitabu hiko cha Mathayo, Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi mstari ule wa 9. Maandiko yanasema, basi Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, je, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruksa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini naye. Amuoe yule aliyemwacha azini. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema kwa sababu ya ugumu wa moyo, Musa alifundisha kutoa talaka. Huyu ni Musa katika Agano la Kale, alipokuwa anafundisha watu wa nyakati zake na jinsi alivyoweza kuona ugumu wa mioyo yao, Musa akasema unaweza kuwapa talaka wake zenu. Lakini Yesu anasema nini? Yesu anasema aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Lakini sasa kitu gani kinaweza kumtenganisha mtu mke na mtu mume? Kwa sababu ya uzinzi. Uzinzi unaweza kusababisha ndoa yoyote kuvunjwa. Hii ndiyo sababu pekee ya mtu kuacha mke wake, uzinzi. Yesu anaeleza kwa ajili ya uzinzi. Sasa basi, ndugu yangu, pengine umeachika au umetelekezwa kwa kila aina na kila namna ya sababu. Nataka nikutie moyo siku ya leo. Na napotaka nikutie moyo, jua kabisa kuachika na kwenda kupata matumaini ni mchakato mzito, lakini unawezekana kama utafuata njia ambazo siku ya leo nitakwenda kukushauri.
Nitakushauri njia kadhaa ambazo zitakwenda kukusaidia kupata tumaini hata katika hali hiyo ya kuachika. Jikubali. Jikubali na ujipende. Upendo uwe ndani yako, usijichukie we mwenyewe. Ni kweli kuwa umetelekezwa, umeachika, umepewa talaka, lakini usijichukie. Unapokuwa unapitia katika hali hiyo, unapokuwa unapitia katika changamoto hiyo, jipende, usijichukie mwenyewe. Lakini pia jikubali. Jikubali kwamba bado hujapungukiwa na chochote. Popote utapokuwa umesimama, wengine watakupenda, watakuchukulia kama ni mwenye thamani. Sasa ili wakuchukulie kuwa ni mwenye thamani, ni lazima wewe mwenyewe kwanza ujichukulie kuwa mwenye thamani. Ikiwa utajipenda mwenyewe na utajijali na kujikubali mwenyewe, basi hata wengine watakukubali. Kwa hii itakuwa ni hatua mojawapo ya kuweza kupata matumaini, kujipenda na kujikubali. Lakini hatua ya pili, kuungwa mkono kihisia. Naposema kwa habari ya kuungwa mkono kihisia, ni kwamba tafuta familia na marafiki ambao wanaweza kuwa sehemu ya hisia yako unayopitia, ambao wanaweza kukutia moyo, wanaweza kukusaidia wakati huu mgumu wa kuachika, wakati mgumu wa kutelekezwa. Tafuta watu ambao watakuwa na kutia moyo katika kujenga matumaini katika hisia zako, watakao kusikiliza, watakaojali hali uliyo nayo, ambao hawatakuwa sehemu ya kukujeruhi. Lakini hatua ya tatu, jifunze kutokana na hali yako ya sasa. Jifunze kutokana na hali yako hiyo ya sasa, hali yako hiyo ya sasa, hali hiyo ambayo unapitia ya kutelekezwa, hiyo hali ambayo unapitia ya kutengwa, ya kupewa talaka, ya kuachika. Basi hiyo hali ambayo unapitia sasa iwe somo kwako, iwe fundisho. Maanake kupitia hali hiyo sio kushindwa, bali hali hiyo iwe kama sehemu ya wewe kukuimarisha, iwe kama sehemu ya wewe kukupa somo kwa ajili ya mahusiano yajayo. Jambo la nne, jishughulishe katika shughuli mbalimbali, kwani kujishughulisha kutajenga matumaini. Jishughulishe na shughuli mbalimbali za kijamii, uwe sehemu ya watu wa jamii, uwe sehemu ya watu wengine. Maanake wengine walipokuwa wamepitia hali ya kutengwa, hali ya kutelekezwa, hali ya kupewa talaka, wengine walipopitia hali hiyo walijiona kwamba wafai, walijiona kwamba ni wapweke, na wakakubali hali ile ya upweke na kutofaa, wakakaa tu wenyewe katika vyumba vyao. Na ndipo hapo tuliposikia wengine kwamba waliweza kunywa sumu, wengine waliweza kujiua, walipata madhara mazito. Kwani ni kwa sababu ya kukosa kujishughulisha. Unapokuwa umeachika, unapokuwa umepokea talaka, jua kabisa kwamba sio mwisho wa maisha yako. Lakini pia usijihisi kuwa ni mwenye hatia, bali jipende, jikubali, lakini pia tafuta watu na marafiki, familia ambazo zitakuwa sehemu ya hisia zako na kukutia moyo pasipo kukuumiza. Hatua ya tano, tafuta msaada kwa watu waliookoka. Ikifika wakati imekuwa ni ngumu kukabiliana na hali ya maumivu na kuachika, basi ukiona hali hiyo, tafuta ushauri kwa wachungaji, tafuta ushauri kwa watu waliookolewa, tafuta ushauri kwa watu wa Mungu ili waweze kukujenga kihisia. Lakini jambo lingine, tunza afya yako. Afya bora ya mwili na akili ni ya muhimu. Fanya mazoezi, pata muda wa kupumzika, uwe na muda wa kutosha kupumzika.
Weka malengo, weka malengo mapya, malengo mapya katika maisha, iwe ni kazi, iwe ni elimu ama shughuli mbalimbali. Ni jambo lingine la mwisho, fanya ibada. Penda kufanya ibada na kutoa. Penda kufanya ibada na kutoa. Jitoe kwa shughuli mbalimbali za kijamii, ikiwepo kuwasaidia wahitaji, kusaidia wengine, toa sadaka pia. Unapokuwa unajifunza kutoa, hii inatengeneza ndani yako kuwa na amani, lakini pia inakupa tumaini na kuwa sehemu ya watu. Kumbuka, kila mtu anakabiliana na hali ya talaka katika njia mbalimbali, katika njia tofauti. Na ikiwa bado tunaishi, kumbuka kwamba changamoto ni za kawaida katika maisha yetu. Unapokuwa unapitia katika kipindi hicho, usivunjike moyo. Unapokuwa unapitia katika kipindi hicho, usione kama ndio mwisho wako wa maisha, bali jipe moyo na kujua hakika Mungu yuko pamoja na wewe. Basi Mungu akubariki. Na ninapokwenda kuomba sasa, nikusisitize tu mwana wa Mungu kwamba usisahau kusubscribe. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu na kugusa batani iliyo chini ya video yako, ili iwe rahisi sana kuendelea kupata video zingine za ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, neno la Mungu na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea pale nitapokuwa nina upload video mpya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, asante mfalme wa ajabu, mweza wa yote. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo Mungu umesema nasi kwa neno lako, nami nawaachia watu wako mbele zako, e Bwana, nikiomba na kuamini, amen.